Hii hapa ni recap ya Fim Online. Mimi naitwa Dim Swati Msafi. Of course ndo kila siku nipo kwenye controller kuhakikisha kwamba hii recap tunaifanya vizuri kabisa. Kama ilivyokuwa ya kila siku nipo na Jimmy TZ. Of course tuko naye hapa tukahakikisha kwamba tunaweza kupreview mambo yote ambayo yamepita katika mitandao ya kijamii kwenye masuala mazima ya burudani. As you know, sasa hivi bana Macvoice, unamjua Macvoice?
Yo, mwanetu kabisa.
Eh bana, ndio.
Yeah.
Sasa hivi bwana amepata uongozi mpya. Na si uongozi, lebo mpya. Leo. Tunafahamu kwamba mara mwisho alikuwa pale Next Level Music ambaye Revan alikuwa anaisimamia.
Yes. Yeah.
Sasa hivi bwana amepata shavu jingine kwa anaitwa YBL Music.
Okay.
Unaelewa? Siku ya jana imekuwa ni kipengele sana, tunajiuliza ni watu gani. Nikajaribu kufuatilia hii lebo, basi sijawahi kusikia hapa Bongo. Sinkapita pita.
Yep.
Katika kupita pita kwangu nikaifuatilia.
Hiyo lebo mpya sasa.
Yes, hey. Bwana kumbe hao wanatoka zao pale Ufaransa.
Okay.
Yaani hawa jamaa hawa ni Wafaransa, ndio HQ zao ziko pale.
Okay, inaitwaje?
Inaitwa YBL Music.
YBL.
Yaani kirefu chake wanasema kwamba you better listen.
Noma sana.
Noma sana, noma sana.
Inatokea Ufaransa.
Ufaransa ya.
Okay.
Sasa tunafahamu kwamba Macvoice sio record label yake ya kwanza.
Yeah.
Kama nilivyokuambia alishapita huku kwenye Ubongo pale Next Level Music, na issue ikawa ni kipengele.
Ilileta mgogoro sana way back.
Da, watu wakawa wapatiwe hata pesa ya kutuma wazazi wakatibiwe.
Yeah.
So sad. Sa kitu ambacho nataka tukiangalia kwa sasa hivi kwamba Macvoice kashakuwa. It means paka dili linasainiwa kashapitia mkataba. Nielewa? Paka Macvoice anajiunga na wajamaa wa YBL Music kwamba kashasoma mkataba upo vipi.
Yeah.
Umeelewa? Na issue ya mikataba mwanangu imekuwa changamoto kwenye rekodi zetu.
Hivi Next Level Music pale alisaini mkataba au ilikuwa ni kifamilia, wanafanya kazi kifamilia?
Alisaini.
Alisaini kabisa mkataba. Okay.
Alisaini pale.
Ikafika timu akaanza kulalamika alikuwa anakosa paka pesa za matumizi madogo madogo na nini. Kwa sababu
Alafu bosi akanasema kwamba vipengele havikuwepo vya Macvoice vile kwamba record label itaangalia na familia.
Okay. Kwa maana kwamba kwa jinsi ambavyo naelewa masuala ya kilebolebo,
Yeah.
hata Wasafi, baadhi ya wasanii wa Wasafi waliwahi kuzungumza way back kina Mbosso kipindi hicho, kina Zuchu na nini.
Yeah.
Msanii akiwa Wasafi anachukuliwa kwamba wewe tutakusaini, inabidi sasa hivi upige lieso zako na nini, rekodi, ingia studio, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hapo inakuwa ni before ya mkataba wala kutambulishwa, ila yeye anakuwa na deal na kuandika, kuingia studio, kufanya ngoma na nini na nini.
Yeah.
So kwa pale msanii anakuwa anajitegemea kwa asilimia kubwa kwa mahitaji yake binafsi.
Yeah, yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Sasa kwa Macvoice kidogo ikawa inanipa utata kwa sababu gani? Kipindi iko Next Level Music pale, kwa jinsi ambavyo alisimulia kwenye ile interview ambayo alifanya, jinsi alivyokuwa anasimulia ni kwamba alikuwa anakosa pesa ya matumizi. Kwa maana kwamba ilikuwa inaonyesha dilema kwamba alikuwa kashasainiwa au alikuwa kwenye harakati za kusainiwa, lakini mkataba ulikuwa hujasainiwa, lakini kazi zilikuwa zinafanyika kama kawaida.
Ilikuwa tayari.
Okay.
Yeah. Okay. Turudi kwenye jambo letu. Twende moja kwa moja kwenye upande wa faida Jimmy TZ.
Yeah.
Baada ya Macvoice kusota sana, alipiga zile chaka tu chaka. Piga sana chaka tu chaka zile na Best Naso.
Yeah, wakamsema sana.
Mungu si Asumani.
Mungu sio Sumani huyu hapa.
Huyo hapa. Twende kwenye faida. Mzee wa kazi.
Okay, kwa upande wa Macvoice, of course kwangu mimi nimefurahi kwa sababu ni mshikaji mwenye talent, ni jamaa ambaye anaimba kinoma noma yule mchizi.
Yep.
Hata ukifuatilia mashairi yake na nini yuko fresh, anaimba vizuri sana.
Yep. Yep.
So kwa upande wangu mimi ni shabiki yake kwanza.
Yep.
Umeelewa? Na nilimiss kinoma kwa sababu ni miaka miwili hatujamsikia Macvoice tangu mwaka 2024, track yake ya mwisho iliyofanya na Meja Kunta, Mapenzi na Pesa, ndio ilikuwa ngoma yake ya mwisho nimekuona pale logo ya Next Level Music inaonekana kwenye ngoma yake.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
So from there mimi sijaona tena Macvoice akiachia kazi.
Kaa kimya.
Baada ya pale ndio ikaja zile skendo za Macvoice na nini na nini na nini. Kwa hiyo nimefurahi kuona ile post yake kwamba tarehe 10 ambayo ni kesho sasa ana jambo lake ya kupitia hiyo record label ya YBL ambayo ni record label of course ile ni ya nje, si ndio?
Ana jambo lake. Yeah. YBL Music, yeah. Yep.
Ufaransa.
Yeah.
Sasa sijajua kwa hapo itakuwaje kama record label ya kibongo bongo tu hapa ilikuwa ni dilema, hiyo ambayo iko nje Itakuwaje kwa upande wa kazi zake?
Yeah. Una mashaka na hiyo?
Ile mashaka lazima yawepo.
Lakini tunaona kimfano Aslay, Young Lunya, Abigail Chams wapo Sony Music.
Yeah. Sasa mimi wasiwasi wangu unajua ni nini? Ukiangalia Sony Music kuna wasanii kibao, kuna sijui kuna Alikiba, kuna Ommy Dimpoz, kuna Abigail Chams, kuna Young Lunya, wako washikaji kibao, Aslay, wako washikaji kibao wa kibongo bongo. Lakini hiyo record label hiyo inaonekana Macvoice ndio msanii wa kwanza wa Kiafrika. Machizi ambao naona mule kwenye ile record label ni washikaji ambao ni wazungu, wana asili fulani za mbele huko. Sio watu weusi. Kwa hiyo ndio msanii wa kwanza mweusi kutokea kuwa katika ile lebo ya Y nini YBL.
YBL Music.
Yeah.
Of course pia kwangu mimi kwenye upande wa faida, Jimmy TZ kwa upande wa Macvoice baada ya kujoin na record label hii, umeona bwana, YBL Music kutokea pale nchini Ufaransa, kuna faida anaenda kupata Macvoice, nisikufiche. Cha kwanza kwenye masuala mazima siku zote maslahi kwenye upande wa uchumi, kiuchumi, unajua record label zinazotokea nje ya Tanzania ama bara hili la Afrika, of course kwenye masuala ya malipo kuna kuaga kuna longolongo.
Hawanaga longolongo amenyoka.
Hiyo ni faida ya kwanza ambayo Macvoice anaipata katika dili lake jipya kujiunga na jamaa wa YBL Music. Faida ya pili ni ipi? Kujulikana, mzee wangu.
Okay.
Itafika mahali Macvoice atapiga korabu na watu wengine kabisa, sio kibongo bongo. Umeona bwana, kwa pale Ufaransa tutegemee atachafua. Umeona bwana, yaani kwa Ufaransa pale kwake sio shida tena.
Kwa upande wangu mimi hivi, unajua mimi mtazamo wangu sasa huu hapo, huu ni mtazamo wangu. Mimi lebo huwa naipa asilimia 50, alafu msanii nampa asilimia 50. Mimi wa lebo sipe asilimia 100 kumpaisha msanii. Kwangu mimi kuna washikaji kibao wako nje ya lebo na wanafanya vizuri. Umeona mfano wa Sony Music, si ndio? Sony ukiangalia mule Sony, sijui Young Lunya, sijui Ommy Dimpoz, sijui Aslay, ni washikaji ambao wako kwenye lebo tena kubwa ambayo iko nje huko Marekani, si ndio? Lakini kuna machizo kina Marioo wako huku kawaida tu, afu wanapasua kinoma noma. Kwa kuwa yeye kwenye lebo kubwa, mimi kwangu sio issue sana, ila mimi naangalia ule uwezo ambao Macvoice anao. Siangalie ule ukubwa wa lebo ambao ameenda kusign na nini na nini. Mimi naangalia uwezo ambao uko kwa Macvoice. Tunaona kina Ommy Dimpoz, Ommy Dimpoz yupo katika lebo kubwa Sony Music, Aslay, lakini vitu vya kawaida tu anafanya. Alafu kuna wakina Marioo ambao kwa lebo tu za kawaida hizi bongo. Alafu anapiga kinoma noma.
Kwa unaweza ukawa kwenye lebo kubwa alafu uwezo ukawa
ndio, ukawa kawaida. Lava Lava, mchukue Lava Lava mweke hapa, mchukue Marioo mweke hapa, nani ni noma.
Kwa una mashaka?
Mimi mashaka yangu ni kwamba ile lebo iko nje na yeye ndo msanii wa kwanza wa Kiafrika kufanya nao kazi. Ni washikaji ambao wanafanya kazi na Wafaransa zaidi. Kwa hiyo ni msanii wa kwanza kutoka Afrika kufanya kazi na hiyo lebo. Umeona, hilo ndo wasiwasi wangu kwamba unaweza kumtreat kama mtu mweusi fresh katika kazi ikakaa poa. Ndo wasiwasi wangu huo. Lakini kwenye upande wa uwezo sina mashaka na Macvoice.
Okay. Yes, tumalizie. Umeona bwana, mimi kwangu mimi hapa binafsi.
Yeah.
Mswati. Mimi bwana, kwanza ili jambo nimelipokea kwa mikono miwili. Yaani nilishtuka nilivyoona ile intro. Na jambo zuri kwamba kesho ndo tarehe 10 na kesho ndo itakuwa project yake ya kwanza kwa Macvoice kuitoa akiwa kwenye uongozi wake mpya katika record label yake mpya. So hapa na hamu kabisa ya kuona Macvoice baada ya kupotea kwa muda mrefu. Kesho ana jambo gani?
Hatujui kama atachia single au atachia album, EP, hatujui, lakini kwa kuwa katupa namna fulani kukaa kitaalamu kwamba tusikilizie ana jambo gani. Japo kasha tuambia kwamba kuna project ataziachia na nini, atarudi kwenye music. Sasa atakuja na album, atakuja na EP, atakuja na single, hatujajua.
Cha kumalizia kwa Macvoice,
Nimefurahi, shout out kwake, arudi kwenye game kwa sababu ni msanii mkali, ni mnoma kinoma noma. Alikuwa amekosa tu usimamizi. Kwa kama usimamizi uko fresh, mimi naamini kwenye talent yake kwa sababu ukiangalia mangoma yake yale yote ambayo alikuwa amefanya akiwa Next Level Music ni makali. Yeah.
Ochia. Of course, nilikuwa na Jimmy TZ kwenye recap ya Fim Online. Inshallah za kutosha ziende kwa kameramani Director Joe X ambaye yuko behind the camera na hakikisha kwamba Mswati Msafi na Jimmy TZ tuna shine kabisa, tunang'aa katika Katika recap ya Fim Online. Usisahau pale kwenda katika Instagram page yetu katufollow kwa habari zote, lakini pia hapo chini kwenye kikengele bonyeza ili wa kwanza kupata taarifa, nikimaanisha subscribe. Au unaniambiaje Jimmy TZ?
Yeah.
Of course, ndio tunaondoka kama hivi, until next time. Bye bye.